Barabara nayo muitengeneze mpaka kwenye njia panda pale. Muanze kuitengeneza kwa awamu, muimwage changarawe nzuri, na baadaye mtaanza kuiweka kwenye program polepole kuitengeneza kwa lami. Ni lazima tuipe heshima chuo hiki. Mwaka 1926 sina uhakika kama wapo waliokuwa wamezaliwa, sina uhakika kama bado wako hapa, kama wapo ni wachache sana. Kwa hiyo ni lazima tuzienzi hizi juhudi ambazo zimekuwepo. Kuna vyuo ambavyo vimejengwa hivi karibuni, vina miundombinu mizuri, vingine vimeanzishwa miaka ya 90. Sasa ndio maana ndugu zangu wa Mpuguso na Warungwe, niliamua kuja hapa. Nimeamua kuja kwa makusudi ili niwape sapoti walimu wenzangu, wakiwepo walimu wanafunzi wa chuo hiki cha Mpuguso. Walimu oye! Walimu oye! Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Tanzania, tumeanza kuchukua juhudi mbalimbali katika kuboresha elimu hapa nchini. Tulianza tulipoingia madarakani kwa kutenga fedha maalum kwa ajili ya kulipa ada za watoto wetu wanaosoma kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Na ndiyo maana kila mwezi tangu tulipoingia madarakani tunatenga bilioni 23.863 kwa ajili ya kutoa elimu bure.
Mwaka wa kwanza wanafunzi waliojiandikisha darasa la kwanza wakaongezeka kutoka milioni 1 hadi milioni 2. Mpuguso oye! Lakini hatukuishia kwenye elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Elimu ya chuo kikuu, fedha zilizokuwa zinatolewa kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ilikuwa bilioni 365. Tumeziongeza zikawa bilioni 473 na kufanya idadi wanaoingia chuo kikuu na kukopeshwa kutoka 98,000 mpaka 125,000. Elimu oye! Tumefanya hivi, lengo kubwa ni kuhakikisha watu wetu, vijana wetu, tunawapa elimu itakayowasaidia katika kujenga taifa jipya. Hata katika ajira, baada ya kuanza kuchukua hatua za kuwatoa wale waliokuwa wameingia serikalini lakini ni hewa. Tulikuwa na watumishi hewa 20,000, watumishi ambao hawakuwa na vyeti nao ni hewa walikuwa 14,000. Ukijumlisha kwa hesabu za darasa la kwanza, maana yake tulikuwa na 34,000. Wale walikuwa wanalipwa mishahara wakati hawakustahili kulipwa mishahara. Tukachukua hatua za kufuta hiyo orodha yote. Baada ya kufanya hiyo hatua, tumetengeneza space 52,000 kwa ajili ya ajira. Napenda nitoe taarifa hapa. Mpaka leo ninapozungumza, awamu ya kwanza ya walimu walioajiriwa mwanzoni mwa mwaka huu pamoja na watumishi wengine kwenye sekta ya elimu walikuwa 13,472. Lakini wiki iliyopita tumeajiri walimu wengine 4,549. Ukijumlisha 13.5 na 4.5, unajua ni idadi kiasi gani? Ni karibu 19,000 tumewaajiri katika kipindi cha mwaka huu. Walimu oye! Tunafanya hivi ili walimu ambao tunagharamika kwa kiasi kikubwa kuwapa elimu waende kutoa elimu. Na hawa ni wale walioajiriwa na serikali, ukiachia mbali wanaoajiriwa kwenye sekta binafsi, shule za private, shule za sekondari na primary school. Hawa ni walimu tu, hatujazungumzia juu ya manesi na madaktari ambao nao walioajiriwa ni zaidi ya 11,000. Tunafanya hivi ili sekta ambazo zilikuwa zimekosa watumishi waweze kuajiriwa, lakini ni watumishi ambao wenye qualification. Mpuguso oye! Rungwe oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa Rungwe na ndugu zangu wa Mpuguso, tembeeni kifua mbele. Tumekuja hapa kuwapa taarifa kwamba serikali mlioichagua na kuiweka madarakani iko pamoja na ninyi. Walimu, wanafunzi ambao mko mnasoma hapa, na ninyi tembeeni kifua mbele kwamba serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi. Challenge ni nyingi, lakini hatuwezi tukazimaliza siku zote kwa siku moja. Baba Askofu na mashehe wanafahamu Mungu aliumba dunia kwa siku 6, ya 7 akapumzika. Magufuli hawezi akayamaliza haya yote kwa siku moja. Tunajitahidi yale tutakayokuwa tunayaweza. Na hata sasa hivi ndugu zangu wa Mpuguso tumefanya mengi. Hata hii swala la umeme wa REA, Mheshimiwa Tulia amezungumza hapa kwamba kuna vijiji havijapata umeme. Nafahamu ni kweli, vijiji ambavyo havijapata umeme katika mkoa huu vimebaki vijiji 156. Na tumepanga katika mradi wa REA namba 3 vijiji vyote vya mkoa huu vikiwepo vya Rungwe vitapewa umeme. Tumeanza. Zamani hata hapa Rungwe hapakuwepo umeme. Nasema uongo ndugu zangu? Tumeanza. Na huu mradi wa REA unasimamiwa na serikali kwa 100%. Mpuguso oye! Rungwe oye! Swala la miundombinu kama barabara tumeshalielezea. Wilaya hii ya Rungwe, wilaya ya Kyela, Tukuyu, ninyi ni wakulima wazuri mno, ni wachapakazi. Ninyi mmeitikia swala la hapa kazi tu mapema. Jana nilipitishwa barabara ya kutoka Katumba kwenda Busekero kwenda mpaka Kyela. Niwapongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi, ninyi wajanja sana. Wamenipitisha hiyo barabara kwa makusudi. Wajanja kweli jamani viongozi. Hii ndio mbinu za mwenyekiti wa CCM. Hongera sana CCM oye. Nilipoiona ile barabara nimeguswa. Kwanza wananchi wenyewe wa mkoa huu mna upendo mkubwa. Nimefika Kiwira pale, mvua inanyesha, watu wapo wamenisubiri. Sasa watu wananyeshewa mvua, ni kama mnavyonyeshewa ninyi hapa mvua. Alafu nasimama pale, kwanza ni lazima usimame, lakini la pili na wewe lazima unyeshewe mvua, kwa sababu mimi sina tofauti na hao wanaonyeshewa mvua. Lakini la tatu, lazima basi uguswe na shida zao. Ndiyo maana jana na leo nimezungumza na leo hapa nazungumza, ile barabara zimebaki karibu kilomita 71 hivi, tutazitengeneza kwa lami. Lakini ni kikubwa ni kwa sababu kila mahali nilipokuwa napita utakutana na parachichi, ukigeuka hivi unakuta na kokoa, ukigeuka hivi una ndizi, ukigeuka hivi unakuta kuna chai, ukigeuka hivi una tangawizi. Kila mahali unapogeuka kuna mazao ambayo yamelimwa. Hongereni sana, hongereni sana. Hayo mabango ya acheni ni yangu.
Waachieni mabango wayamulike, niyasome vizuri mimi. Hayo mabango wameandika kwa ajili yangu, nisimuone mtu yeyote anazuia bango lolote. Kwa hiyo mabango yenu yainueni juu, halafu nione mtu atakayewazuia. Mabango oye! Mabango oye! Nataka wasaidizi wangu muelewe, haya mabango yanayotolewa ni kwa sababu ya kero ambazo hazijawahi kutatuliwa. Mungekuwa mnatatua hizi kero, mabango yasingekuwepo. Yamekuwepo haya mabango kwa sababu wananchi hawa wamekosa pa kukimbilia. Wameona watoe mabango waeleze shida zao zinazowakabili. Kwa hiyo ninawapongeza wote mlioandika mabango, na mabango oye, na Mungu awabariki sana. Nataka vyombo sasa, wakiwepo na viongozi wenzangu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, viongozi wa CCM, muwe mnayasoma haya mabango ili nikiondoka mkatatue kero zao. Wewe mwananchi akatafute karatasi, akatafute wino, hijini nguo au karatasi, akaanze kuandika. Unafikiri ni kwa sababu gani? Rungwe oye! Rungwe oye! Mabango oye! Tanzania oye! Yupo mwingine amenyang'anywa bango? Si ameshaisha sasa? Jamani, mtulie. Mtulie sasa, tumalize na mkutano wangu. Ndugu zangu wana Rungwe, ndugu zangu wana Mpuguso, shida nyingi zimeelezwa, lakini na ninyi naomba mnisikilize. Ndugu zangu wa Mpuguso, tatizo lako na wewe mama utanifanya nifanye dhambi bure. Majibu ya mabango yote siwezi nikayatoa leo, na wala siwezi nikayamaliza leo yote, lakini nimeyaona na vyombo vyangu vimeyasoma. Tatizo lenu na ninyi wengine hapa, Mungu asifiwe sana. Mpuguso oye! Sasa kwa sababu wa mabango wanapiga kelele sana, mimi ninawaaga naenda kwenye mikutano mingine, ili muendelee kubaki na mabango, mpige kelele zenu, mimi niende kule ambako watanisikiliza vizuri, kwa sababu nawaambia mabango yaonyesheni, kaeni nimalize muda wangu niwaache. Sasa kila mmoja anataka nisikilize kila mmoja. Mwingine amekosana na mume wake, mwingine amenyang'anywa nyumba na kijiji, mwingine wanagombania mipaka ya nyumba, mwingine anadai mirathi. Siwezi nikayamaliza yote, na ndiyo maana nina viongozi. Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nenda ukamsikilize huyo mama, mpelekee maiki umsikilize shida yake, kwa sababu mengine ni kwa sababu viongozi wenzangu hamtatui hizi shida. Haya, mkuu wa wilaya uko wapi? Nenda ukalisikilize yule pale anayezungumza. Mkuu wa wilaya yuko wapi? Mkuu wa wilaya? Haya, msikilize huyo mama, mpe maiki azungumze shida yake.
Mheshimiwa Rais, jina langu naitwa Diana Ephraim Jacob. Natokea katika wilaya hii ya Ushirika.
Ni mwanafunzi niliyemaliza darasa la 7 Muungano Mbeya mjini mwaka 2017. Mheshimiwa Rais, kutokana na migogoro nilishindwa kuendelea na shule baada ya kumaliza darasa la 7, lakini napenda sana kusoma. Nahitaji unisaidie Mheshimiwa Rais, naomba unisaidie kwa sababu wazazi wangu wote hawana uwezo wa kunisaidia. Pia Mheshimiwa Rais, kipindi ni mimi nilikuwa nakaa Mbeya na shangazi yangu, lakini nilikuja huku kutoka kwa wazazi wangu katika wilaya kitongoji cha Iponjola Kala huku chini. Mheshimiwa Rais, kutokana na milolongo niliposhinda kuendelea na sekondari
Sasa ndugu zangu, mnaweza mkaona.
nilikatishwa bado.
Nisikilize, nimeshakusikia, nyang'anye mic. Shida kama hii ya shule, mnataka kweli mpaka rais aje aitatue? Kuna ofisa elimu, kuna mkuu wa wilaya, kuna katibu tarafa. Mnaweza mkajua ninyi wenyewe. Kwa hiyo si kila shida imsubiri rais. Anasema wazazi wake hawana uwezo, kawaambie walime. Hilo ndio jibu langu. Angesema wazazi wake ni walemavu, hilo lingekuwa swala lingine. Unajua kuna mambo mengine mnataka nijibu vibaya, mnikoti vibaya, lakini kuna masuala mengine ya msingi tu. Wanasema na asiyefanya kazi na asile, asipokula maana yake afanyeje? Afe. Mimi ninataka masuala ambayo ni ya jumla, yanayohusu watu wengi, ambayo kweli yameshindikana kwa mwenyekiti wa vijiji. Ndugu zangu wa Rungwe, ninawashukuru kwa kunikaribisha vizuri. Ninawashukuru kwa kura nyingi. Ninawashukuru kwa upendo mkubwa. Ninawashukuru wanachuo na walimu. Ninapenda niwahakikishie changamoto ni nyingi, serikali itaendelea kuzitatua. Nitoe wito kwa viongozi wote wa wilaya hii ya Rungwe, mjenge utaratibu wa kusikiliza kero za wananchi. Viongozi wenzangu, msiposikiliza hizi kero, ndio kila mmoja ataleta kero yake. Itafika mahali mwingine analeta amekataliwa na mshikaji wake, ataambiwa rais lazima autu. Lakini ninyi viongozi mkipanga utaratibu, Mheshimiwa DC, kila wiki angalau siku moja mwe mnakutana na watu wenye shida. Katibu tarafa unapanga kila wiki ukutane na watu wenye shida. Mkuu wa mkoa fanya hivyo hivyo, ikiwa ni pamoja na kutembelea kwenye wilaya zako. Nina uhakika shida nyingi ndogo ndogo zitaisha. Shida za ardhi, mkurugenzi yupo, maofisa ardhi wapo. Kwa nini pawepo na migogoro ya ardhi? Na ndiyo maana nimeliona hili katika wilaya hii ya Rungwe, nimeliona pia Kyela. Lakini na wabunge muwe mnatembelea kwenye maeneo yenu. Ndiyo maana kuna ofisi za wabunge kwenye majimbo, muwe mnasikiliza kero hizi, kwa sababu mimi na wabunge wote tumechaguliwa madiwani. Kwenye kata zenu msikilize hizi kero. Ndiyo maana mlichaguliwa ninyi ni madiwani. Inawezekana hii kero ya huyu binti angekuwa ameshamfikia diwani wa jimbo lake. Diwani wa huyu binti yuko wapi? Ameshakueleza hii shida.
Njoo hapa. Mpe maiki huyo diwani, anaijua hii shida ya huyu binti.
Mheshimiwa mkuu wetu wa nchi hii, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Tanzania. Huyu kitongoji anachokisema ndiko nakotoka mimi. Anatoka kitongoji cha Iponjora, kijiji cha Isuba. Ndiko nimepatia kura zangu kutoka kwenye tawi langu hilo. Huyu mtoto kwanza hajawahi kuniona na wala wazazi wake hawajawahi kuniona. Kwa hiyo nadhani ana matatizo yake. Asante.
Nafikiri mnaweza mkaona huyu binti hajawahi kumuona diwani wake, wazazi wake wala hajawahi kuwaona, kwa sababu diwani angeweza akapeleka hoja kwenye baraza la madiwani, huwa wana mifuko ya elimu, angeweza akasaidiwa huyo binti aliyokomea darasa la 7. Kwa hiyo shida kama hizi, ndugu zangu, tukiwa tunazipeleka kila mahali panapohitajika, matatizo yetu haya yataisha. Kama ni shida ya kiroho, nenda kwa baba askofu, nenda kwa mchungaji. Nimekosana na mume wangu, nimekosana na mke wangu, mume wangu simuoni siku hizi, amri 10 zote hazifati. Nenda ukamuone, au ukamuone shehe. Kama ni tatizo la kichama, nenda ukamuone wa CCM, nenda ukamuone mtu wa chama chako. Kama ni tatizo linamuhusu mwenyekiti wa kijiji, nenda ukamuone. Kwa mujibu wa sheria namba 4 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99, serikali ya kijiji ni serikali kama ilivyo serikali ya taifa. Wana mamlaka ya kutatua hii migogoro ya ardhi. Tuna mabaraza ya ardhi. Nitoe wito ndugu zangu Wanarungwe na kwa Watanzania wengine, si kila tatizo litatatuliwa na rais. Yako matatizo mengine wala hata yahitaji mwenyekiti wa kijiji wala rais. Nenda kwenye chumba chako, kajifungie mle, kamuombe Mungu. Unaweza ukakuta tatizo likamalizika. Unafunga, Mungu atakuonyesha njia kwamba pita hii njia. Saa nyingine tunashindwa kumtanguliza Mungu katika mashida zetu. Niwaombe sana. Lakini saa nyingine matatizo ni kwa sababu ya ubishi wetu. Ndugu zangu, wapo ndugu zangu wachache ambao kwao wao hawataki kushindwa. Lakini wito wangu kwa viongozi, wasaidizi wangu, kuanzia mawaziri mpaka chini, tuwe wepesi kutatua shida za wananchi. Sisi ni watumishi, na utumishi ni pamoja na kusikiliza shida za wananchi. Ndugu zangu wa Rungwe, nimesema ninawashukuru sana kwa kura nyingi, ninawashukuru sana kwa makaribisho mazuri. Napenda niwaahidi, mimi ni mtoto wenu, mimi ni mtumishi wenu. Nitaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu na ninyi endeleeni kuniombea ili nikaendelee kuwa mtumishi wa kweli kwa Watanzania wote. Nisiwabague Watanzania kwa dini zao, makabila yao, imani zao, vyama vyao, rangi zao, bali mimi siku zote Mungu akaniongoze nikawe mtumishi wa kweli wa kuwatumikia hasa wale maskini. Nimefurahi sana kazi nzuri mnazozifanya kwa wanachuo wa chuo cha Mpuguso. Endeleeni kufata yale yaliyowaleta hapa. Serikali iko pamoja na ninyi, inatambua. Ninafahamu bado patakuendelea kuwa na changamoto za elimu na ajira. Serikali inalifanyia kazi. Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kutimiza wajibu wenu.
Ndugu zangu wa Rungwe, ninawashukuru sana tena sana sana. Endeleeni kujenga mshikamano wenu kama taifa moja. Endeleeni kujenga imani ya kulitengeneza taifa letu jipya la Tanzania. Hakika Mungu atatusaidia katika hilo. Ninawashukuru Wizara ya Sayansi na Teknolojia kwa kuamua kufanya ukarabati wa chuo hiki muhimu kimalizike sasa mapema, kwa sababu sina uhakika kama kandarasi bado yuko kwenye site. Nilitakiwa niwe ninawaona. Najua mmeandika majina Samia na kadhalika. Chuo kiwe kizuri. Nataka hata mazingira na demarcation za hapa ziwe nzuri. Nataka na huduma wanazostahili kupata wanafunzi ziwe nzuri. Ninawashukuru sana. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Naomba mniruhusu niende kwenye mikutano mingine. Mpuguso oye!
Naam, mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, hivyo ndivyo ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anavyohitimisha ziara yake hapa Mpuguso, mahali ambapo kuna chuo cha ualimu cha Mpuguso, na kwa sasa amekwenda kusalimiana na mama mzazi wa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, ambaye amefika mahali hapa kutaka kuonana na Rais Magufuli na hata kuongea naye mawili matatu. Hawa ni baadhi ya wananchi ambao walikuwa wamefika mahali hapa na wameshuhudia na kusikia yale ambayo yameelezwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli katika chuo hiki cha ualimu cha Mpuguso, chuo kikongwe, chuo kilichoanzishwa mwaka 1926, na kama kawaida yake basi anawapungia wananchi walio katika uwanja huu wa michezo hapa Mpuguso, akiwashukuru kwa kufika na kuweza kushuhudia na kusikiliza ujumbe ambao amekuja nao kwa siku ya leo katika chuo hiki kikongwe kabisa cha ualimu Mpuguso. Katika hotuba yake Rais Magufuli amezungumza mambo mengi pamoja na kusisitiza kwamba serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya elimu iliyopo katika kila mahali kwa maana ya elimu ya msingi.
Uongozi Institute is proud to present Meet the Leader, a series which gives you an in-depth and up-close look at the leaders who have played a role in shaping their nations, continents, and on the global stage. In this episode of Meet the Leader, we interview His Excellency Armando Guebuza, former president of Mozambique, on his presidency, his career as a leader, and his experiences during Africa's quest for independence.
Leadership is not a one-man show. Yeah. You have to have a team. Of course, you will talk about the Nkrumah, the Haile Selassie and others. But for me, Mwalimu Nyerere is the greatest.
Wiki hii katika kipindi cha Tanzania Yetu ni simulizi iliyojaa majonzi tena ya kusisimua ya mtoto Alian.
Akawa na upungufu wa oksijeni. Kwa hiyo dokta akamgundua kwamba hapumui kawaida, yani hana pumzi nzuri kama watoto inavyotakiwa. Kuanzia kipindi hicho hakutaka kujua naendelea vipi na mtoto, wala hakurudi nyuma kutaka kujua mtoto ni vipi. Nawaomba tu wajitahidi, mtoto mwenye ulemavu asimfungie ndani, ajitokeze, amuonyeshe. Kwa upande wa wanaume kwa kweli wajitahidi kuwa sambamba na wazazi wenzao.
Hayo na mengine mengi ni Jumanne hii saa 3 kamili usiku pa ITV.
Ifuatacho ITV.
Destiny.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom.
Don't trust you, Gracia, because you found out something about them and you used that to convince Pamela to come and live at your house with Camila.
I know how much you suffered during Camilla's kidnapping, and that's why you have the right to want to suspect everybody, even your own shadow. But there is an explanation to everything.
I hope you're not going to say that you did it to help me, because I've never solved my problems by manipulating or harming others.
I know. I used the big secret of the Urdanetas in my favor, and I would do it again if necessary, Sebastian. Because yes, my only intention ever has been to help you out.
Gracia, one doesn't do things that way.
Yes, all right. You don't have to worry about that. I went to Victor's house and I returned him the documents I used, and I made it clear to him that I'm not his enemy.
So what happened? How did he react?
Very well. Very well.
Well?
Yes, yes, yes.
Huh.
It went well. We even managed to make peace, to be reconciled.
Ah.
That's exactly why Victor told me that about Valeria.
So then Dulce Maria came to my door in her pretty disguise as our Gracia del Sol?
Yes, that's right.
Mr. Urdaneta, it's completely obvious that he betrayed me. You should have sounded her out and asked her what she knew about it.
You see, it wasn't necessary because she doesn't know your name. And she was so angry that the little bit that she knows, she came out and said it.
What did she say?
That she's really intrigued and she has no idea who you are.
Great, and that's really good.
How can that be good if that woman is as evil as you say she is?
Well, of course you're anxious. You just don't want to admit it, Jennifer. But if these people we have to protect ourselves from don't kill us, this anxiety we're both feeling will do the job.
Hold on, no, just wait and see. We're gonna be all right. If you just listen to me.
No! I don't want to live a life full of lies. No, I'd rather go and confront my enemies.
Listen, hey, Valeria, no.
But of course I would.
I didn't know they wanted to talk to me. Have you been waiting long?
No, no, don't worry about it. Anyway, we would have surely waited all night.
Oh, really? And why is that?
Because, Mr. Aguirre, every bit of evidence we have on the supposed attacks of Sebastian Montesinos all points to you.
Have a seat, please. And you have to believe me when I say I've been giving that a great deal of thought.
Yes, well, that's interesting. I imagine that. You're looking for arguments in your defense.
That's right, Agent Cavazos. No one likes being accused of such vile actions. And now it's twice that Sebastian has done it.
Oh, well then have you spoken to him?
He has been investigating me. And to be honest, Commander, I can understand that because what he's done to his daughter is unpardonable.
And you sound so sincere. It seems you have nothing against him, do you?
Don't be confused, Commander. I do feel some uncertainty still for Mr. Montesinos.
You returned those documents that were so important to Victor and his family?
Yes, yes, I did. And I can assure you entirely that I will never give his secret away. I fulfilled my promise. You can go ask him if you want.
No, I don't have to ask anyone anything, but I'm fed up with you saying that you do everything to help me. Fed up, Gracia!
Sebastian, my interest in you is completely genuine, I swear, and my wish to help you is as well. And also, the Urdanetas already know that because they're Camilla's grandparents, and I really care about her as much as I care about you.
Then would you stop saying that Valeria is guilty already? And accept that Herman is the one who planned everything? Come on!
How do you mean you betrayed one of your clients, Daddy?
Yes. He's Valeria's boss. He hired her to help him find out sordid things about Gracia's past.
But how?
I don't know. That man hates Gracia so much that he wants to put an end to her.
And did you tell her any of that?
Yes, and I also told her where he lived. He is not going to like one little bit that I betrayed him like this.
Oh, Father. But you had no choice in the matter. Gracia had us in the palm of her hand.
Yes, but no longer. What matters right now is that we can breathe freely and calmly.
Look, nobody likes it that a man comes along and from one day to the next takes the position that one has worked so hard to earn. Gracia's interest in him puts me in second place in everything.
And so then you admit that you hate him.
I dislike him.
That's all. I dislike him. I dislike the fact that he's taken everything, that he's gotten involved in Gracia's life, and I dislike it that he takes advantage of what she feels for him.
Okay, summing it up in one word, what you are feeling now is jealousy.
Yes. But as far as I know, Commander, jealousy is not a crime.
All I'm interested in is finding Valeria and in finding out who was behind that kidnapping.
And so then, why don't you take the covers off your eyes?
I'll take the cover off my eyes, Gracia. But you help me find the truth, but without mixing things, if you please. You're full of conjecture that is making us waste a whole bunch of time.
All right, fine. Does that mean that you're not going to take me out of your life now? And that you'll continue allowing me to help you?
Yes, Gracia. Because I value your friendship. And if I'm correct, then you too are in danger.
Yeah, you're right. Jealousy's not a crime. But it can make people do crazy things, I'm afraid.
I agree, just as resentments do. I'm not Montesinos' enemy that you're looking for. I'm a healthy man. I live alone and I mind my own business.
Maybe not. But you do recognize that Sebastian is now your rival.
I've never threatened anyone. And do you know why? Because I never wanted to do anyone harm in my entire life.
And so then, according to you, who is Sebastian's enemy?
His father-in-law, Victor Urdaneta. We've all seen him threaten Sebastian and even Valeria. Victor hit his daughter. He accused her of betraying him and he kicked her out of the house. And what for?
Because of Montesinos.
Exactly.
Yes. I have to admit that even I have brought it to his attention that he shouldn't get so carried away.
Yes, we all know that. I think he'd be quite capable of kidnapping his own granddaughter to destroy the romance between Valeria and Sebastian.
Okay, so what we have to do now is gain some more time until Valeria shows up and she finds out that Gracia is her mother, the woman who disfigured my face and who now wants to do away with her.
That's what she wants?
Yes, Jimenez. And Valeria has all the right in the world to defend herself, but with the weapons I'm going to provide her with.
Listen to me now. If you're accusing Victor Urdaneta so vehemently over this...
If you allow me to clarify this, I'm just defending myself so you know. You're the ones who have made me a suspect of the awful crimes he committed alone.
And why did you wait so long to tell us all this?
Well, the problem, the serious problem I have as a good lawyer is that Victor has an unblemished record.
Hmm? Mm-hmm.
And I have no proof for you, Commander.
And so then, how can we believe what you're saying?
See why I didn't tell you before? It's obvious I have no way of showing that Victor is behind all those attacks against Sebastian.
Hello! Oh, my little star, I missed you so much.
I missed you even more.
I missed you more.
I missed you more. No, I did.
I even more, huh?
I did. I did. I did.
What, no kiss for this old girl?
Of course, yeah. Mm.
Yeah.
All the kisses from all the grandchildren in the world are for you. Hmm? Okay, now tell me. So how was your day?
It was good. I went to school. I played with my great-grandma. And what did you do? Did you go look for Valeria?
Why do you ask me that question, honey?
Well, because I know that you really want her to come back to us, that's all.
Yes, you're really smart. Yes, I do want Valeria to come back. And you?
Mm-hmm. Me too. But she said goodbye to me forever.
Well, but she doesn't know that I'm looking for her. Right now, does she? And I'm doing that continuously by looking for her real mother, because if I find her, it's very likely that I'd find Valeria. Hmm?
I am so fed up of hanging around here. Hey, Valeria! Valeria!
Hmm? What, did you say something?
Ugh.
Sorry, I was doing some thinking.
But about what? About what? You had a lost look on your face.
I saw him. I saw Sebastian. Sebastian?
Hey. Okay, Valeria. You can tell that that man really loves you.
You have no idea how difficult it was for me not to go running after him. And to hug him and tell him how much I love him and to look deep into his eyes.
Valeria, I have a favor to ask you, okay? If for any reason you and I were to not see each other again, well, I want you to always remember something.
Do you remember that Valeria had a mother who raised her and another one that she was looking for?
Mm-hmm. I remember she told me